Ya kwamba Ushindi Ministry sasa tumeingia katika YouTube, pia tuko katika TikTok na tuko pia katika Facebook. Kwa hivyo unaweza kusubscribe, kushare na kulike. Kienda tu pale uandike Ushindi Ministries utatupata pale mara moja, na karibu sana. Somo letu la siku ya leo tutalipata kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3, na nitasoma: wale aliyowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Neno letu la siku ya leo kama linavyosema, linasema ya kwamba alijidhihirisha kwa wengi baada ya kuteswa kwake, baada ya kusulubiwa msalabani, baada ya kufa, baada ya kuzikwa na baada ya kufufuka. Baadaye aliweza kujidhihirisha kwa watu wengi kwa muda wa siku 40. Na nafasi hii au baada ya kufa kwa Yesu na kule kati ya kufa na kufufuka na kupaa mbinguni kwa muda wa siku hii, kwa muda wa siku hizi 40, sana sana hazizungumziwi sana katika mahubiri, na ni vizuri pengine tuweze kujua yaliyojiri baada ya kufufuka kwa Yesu, yaani kati ya kufufuka kwake na wakati wa kupaa juu mbinguni, ni mambo yepi yaliyofanyika. Tunajua ya kwamba wakati alipokuwa anatafutwa na wale Mayahudi na hatimaye kushikwa na kusulubiwa, wanafunzi wake walishikwa na hofu kubwa. Tunamuona wakati wa kushikwa Petro akimkana mara 3, na hata igawa baada ya kukumbuka aliyokuwa ameambiwa na Yesu ya kwamba utanikana mara 3, tunamuona akihuzunika sana na kuona ya kwamba amemfanyia maovu, amemfanyia mabaya bwana yake, na tunamuona akilia sana, na ni mtu ambaye alitoka pale, mtu ambaye alikuwa amepoteza matumaini tayari, ni mtu ambaye alikuwa amevunjika moyo kabisa. Tunaona hata wanafunzi wengine wakati alipokuwa akishikwa walikimbia wakamwacha, na kwa hivyo wakawa na hofu, wakashikwa na hofu pia, wakatazama mateso aliyofanyiwa hadi hata kusulubiwa kwake, hata kufa na baadaye kufufuka kwake. Na hata baada yake kufufuka au kabla ya kufufuka, walikuwa ni watu ambao kwa muda wa siku 3 walikuwa wanakaa wakiwa wamejifungia kwa nyumba kwa sababu ya kuwaogopa Mayahudi. Na hata baada yake kufufuka, sio wengi walioamini kwamba amefufuka. Tunamuona mwanafunzi mmoja aliyekuwa akiitwa Toma au Tomaso, ambaye kamwe hakuamini kwamba Yesu alikuwa amefufuka. Na hivyo ndivyo na hata wengine waliokuwa na shaka kama hakika Yesu amefufuka. Lakini kwa nini? Mambo ambayo tunapaswa sasa kujiuliza ni haya. Kwa nini baada ya kufufuka kwa Yesu hakwenda mbinguni au hakupaa juu mbinguni na kwenda kwa Baba, bali nafasi hii au sehemu hii ambayo tumesoma tunasikia ya kwamba baada ya kufufuka alikaa kwa muda wa siku 40. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini kwa muda huu wa siku 40? Tunasikia au tumesikia kwamba baada ya kufufuka kwake tayari tumeona ya kwamba wanafunzi wake tayari walikuwa wamevunjika moyo. Wengine wao walikuwa wamekimbia. Na kwa hivyo walikuwa ni watu ambao walikuwa hawana matumaini tena, manake hawangeamini kwamba Yesu angekufa. Jambo la pili ni kwamba walitarajia achukue ushukani na kuwa mfalme. Wengine wao wakidhania kwamba angechukua mamlaka ya ufalme wa hapa duniani, lakini mambo hayakuwa hayo. Kwa hivyo baada ya kufufuka ilibidi Yesu akutane na wanafunzi wake tena, na sio wanafunzi tu, manake tumeona alikutana na watu wengi, aliwatokea watu wengi sana, akina Salome, akina Joan, akina Maria, Mariamu, mamake Yakobo na Yusufu, Mariamu mkewe Cleopas au Clopas, na hata wengine ambao tunasikia ni kama watu kama wale ambao tulisikia ni watu 500. Alitokea watu 500 kwa pamoja, akatokea na hata mitume wote na hata Paulo ambaye alikuwa ni wa mwisho, na wale 12 aliwatokea.
Na wakati alipowatokea alikuwa anafanya nini? Biblia inasema ya kwamba alikuwa anawafundisha. Alikuwa anawafundisha juu ya jinsi ya juu ya ufalme wa mbinguni vile ambavyo umepangwa. Kwa hivyo kwa muda wa siku 40 aliwatayarisha vizuri sana wanafunzi wake pamoja na wafuasi wote ambao walikuwa wanamfuata. Hawa ambao tunasikia ni 500, wale ambao walikuwa ni mitume wake wote, wale ambao walikuwa ni 12, akina mama, akina wale waliokuwa wakienda Emau na watu wengine wote. Kwa hivyo alikaa kwa muda wa siku 40 akiwafundisha mambo ya ufalme wa mbinguni, akijidhihirisha kwao ili wajue na waone kwamba amefufuka. Ona, tazama, wakati alipokutana na Petro alimwambia, guza mwili wangu ndio uweze kujua hakika ni mimi. Angalia Toma wakati ambapo alisema hawezi akaamini. Wakati Yesu alikuja alimwambia, guza, ingisha vidole katika mikono yangu, ingiza katika ubavu wangu, mahali mishumari, mahali nilipodungwa na mkuki, mahali mishumari ilipopitia, ndio ujue kwamba ni mimi. Alitaka hakika wajue kwamba yeye ndiye aliyekuwa Yesu, aliyesulubiwa na aliyefufuka, ili waweze kuamini. Na hatimaye akaweza kuwafundisha, akawafundisha mambo ya ufalme wa mbinguni. Na wakati alipotosheka, basi akawapeleka mahali karibu na mlima, na wakamtizama akipaa juu mbinguni. Basi akaondoka. Lakini kabla ya kuondoka aliwaambia haya, nendeni duniani kote, nendeni duniani kote, mkahubiri Injili, mkiwafundisha wale ambao wanaamini na kuwabatiza, na wale ambao wataamini wataokolewa. Kwa hivyo wakiwa na nguvu nyingi walirudi pale Yerusalemu, ambapo aliwaambia wagoje Roho Mtakatifu. Na ndiposa tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu alipoteremka na kupaa juu yao, wakawa na nguvu nyingine ambayo haikuwa ya kawaida. Petro ambaye alikuwa muoga, ambaye alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa wakijifungia kwa nyumba, aliweza kusimama na kuhubiri. Krusedi ya kwanza ilikuwa sasa ndiyo hiyo, pale nje akahubiri na hata watu 3,000 wakaweza kuokoka. Kwa hivyo sisi kama Wakristo inatupasa tujue ya kwamba Yesu aliisha fufuka na ndiye huyo, na ambaye siku hizi ametutuma twende duniani kote, twende tukalihubiri au tukaihubiri Injili yake kwamba amefufuka, na wale ambao wanamwamini wataokolewa. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki, awafanyie mema katika maisha yenu, abarikishe kazi ya mikono yenu, na azidi kuwaongoza kila siku. Shalom.